Mamlaka ya kuidhinisha viwango vya masomo nchini imeandaa kongamano la kuhamasisha vyuo vikuu na taasisi za masomo nchini kuhusiana na utuzwaji wa vyeti vya masomo nchini na utaratibu wa kupeana vyeti. Evans Asiba tunaungana naye atueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Je, wanadhani kwamba mipango ambayo wanataka kuianzisha kwa sasa itazuia masuala ya vyeti gushi?
Naam, kaka, uliyosema ni kwamba tu ni warsha ambayo imekuwa siku itakuwa siku ya kusema tu kwamba siku moja hapa mjini Nakuru katika chuo kikuu cha Egerton, ikiwaleta pamoja wale wasimamizi wa vyuo na pia taasisi zile za masomo nchini Kenya na vile vile mamlaka hii inayosimamia masuala ya uidhinishaji wa vyeti nchini Kenya. Lakini moja kwa moja pasipo kuchukua muda mrefu, acha nizungumze pengine tuna yule mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii aweze kutuambia pengine sababu yao kuu ya kuwa katika kaunti ya Nakuru, hasa katika chuo hiki cha Egerton. Ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni lipi ambalo limewaleta hapa na mtakuwa hapa kwa siku ngapi na shughuli ni zipi?
Asante, asante. Naitwa Juma Mukhwana, ni mkurugenzi mkuu wa Kenya National Qualifications Authority. Tuko hapa leo kwa ile mpango tunaita KNQA Mashinani. Tunaleta ili shirika la KNQA likuje liongee na wananchi, tuwahamasishe ile kazi tunafanya. Wiki iliyopita tulikuwa Kisumu, leo tuko hapa Nakuru County, na next day ile wiki mbili ndio inakuja tutakuwa Nyeri. Na side tunataka kuongea na hapa tuko na principals wa vocational training centers na national polytechnics na vice chancellors wa universities kuongea mambo ya taaluma ambazo tunapeana na hasa kuangalia ubora ya hiyo, kwa sababu tumeona ya kwamba nchi inaenda mbele, tunaona mahitaji ya nchi kuliko kulingana na zile talent na ile taaluma ambayo tunahitaji, na tunaona ya kwamba saa ingine quality yetu ya masomo inakuwa chini. So especially kwa TVET sector tunaona ya kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi ya plumbing, ya masonry, ya electrical, tunaona wengi hawana makaratasi, na wale wana makaratasi zingine wanakuwa na ugumu kujaribu kufanya ile kazi ambayo hiyo makaratasi inafanya inasema. So kwa hivyo tuko hapa kujadiliana kuona ubora wa elimu yetu unaweza enda juu namna gani, na pia hizi institutions za TVET na universities zinaweza kupartner namna gani na county governments. Kwa mfano kama county government inajenga darasa ama barabara, tunataka pia tunaongea na what is it, Council of Governors ya kwamba pia wapewe hizi kazi ndio watumie hizo kazi kufunza watoto practically. Kama Technical Training Institute inaweza kupewa barabara, itatumia hiyo, inatengeneza barabara but inatumia kufunza wanafunzi. Kwa hivyo tunaongea mambo kama hayo pia kwa sababu tumeset kiwango ya masomo ya Kenya, tunataka watoto wetu especially kwa TVET na universities standard ile wanapata ikuwe ya international, ili waweze kutafuta kazi hapa Kenya, kuanza biashara, na pia tukipata nafasi huko nje wakuwe ile standard ambayo itawaruhusu pia kuenda huko kufanya hiyo kazi. Hivyo ndio tuna yeah.
Pengine tu kwa dakika moja au sekunde za kuhesabu, Bwana Profesa, tuambie tu vita dhidi ya vile niseme kwamba vyeti gushi vile ambavyo si halali, nyinyi kaa kitengo mlipi mnalofanya?
At KNQA, we ensure that we vet all certificates, first of all to make sure it's genuine. Kwa sababu kuna watu wanaenda nchi za mbali wanasema wana certificate kutoka Grenada or some other small country. Wakija hapa tunaandikia hawa vyuo tukiwauliza kama huyu mtu amepitia hapa na kama ile certificate alipata hapa ni halali. Jambo lingine, tunahakikisha ya kwamba ile muda wanasoma, ukiwa ni diploma unafanya au ni degree, ni sawa ukiwa kwa chuo private au public, na kuhakikisha kwa sababu kuna watu wengine wanafanya ile inaitwa hop, step and jump. Ukienda huku unapata diploma na miezi 3, kuna kwingine unapata diploma ya miezi 6 ya mwaka mmoja, na kuna wale wanapata degree na miaka 4, wengine miaka 2 na wengine mwaka mmoja. PhD pia kuna shida. So tunahakikisha yale masomo umesoma ni sawa na ile muda umechukua ni sawa kutoka chuo hiki na kile kingine.
Basi Rashid, mliomsikia hawa wawili akiwa pamoja na niseme tu kwamba mwenyekiti wa mamlaka hii, vile vile pia mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii Bwana Juma Mukhwana, wakituambia tu kiufasaha vile wanavyosema tu kwamba utaratibu wanaotumia katika shughuli hii na vile vile pia lile kuu ambalo limewaleta katika chuo hiki cha Egerton, wakikongamana hapa kwa siku moja kuhakikisha kwamba pengine wameweka ile mikakati ya kuhakikisha kuwa anayepata cheti kile kutakuwa vile vyeti vitakavyokuwa vimeidhinishwa na vimepita viwango tofauti tofauti vilivyowekwa katika niseme tu kwamba wizara zile za elimu na mambo yote yanayohusika na swala hili. Kutoka jimbo la Nakuru katika chuo hiki cha Egerton, kazi kwako studio, mimi Evans Asiba.